Hujambo, karibu katika misururo ya majibu ya maswali tuliyokuwa tukijibu hapa, na leo tumepata fursa ya kujibu swali la nne na la mwisho. Sasa nakusihi ukaribie, usongee karibu kama unaweza kutafuta daftari, kalamu ili uweze kunakili yale ambayo tunaenda kujifunza hapa. Swali la nne lilikuwa linahusika na mambo ya madai ya wahusika watatu, ikiwa pengine utanunua bima ambayo haikufai, pengine ununue bima yenye ifai kwa ile gari ambayo unatumia. Sasa leo ndo nataka tujifunze umuhimu wa kuchukua bima inayofaa kwa gari lako, ndiposa pengine ajali ikitokea upate kufidiwa kikamilifu. Na pengine kama tujaendelea, na ningependa pia kama wewe ni mgeni hapa uchukue fursa yako usubscribe hapo, ndiposa ujiunge na hiki kikundi chetu cha familia ya mtandao ya kujifunza hali ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Pia ningependa nielezee ni namna gani ama ni kiwango kipi unahitaji kuchukua bima ukiwa pengine umenunua gari na ni bima gani inaweza kukufaa, ndiposa ujue ukichukua bima fulani itakuwa inakufaidi kwa njia fulani. Na ningependa tuanze na gari ya kibinafsi, hii private vehicle kwa kimombo. Ukichukua bima ya binafsi inamaanisha inafaa utumie gari ile kwa manufaa yako mwenyewe. Tuseme kama ni kujihusisha na mambo yako ya familia, ama pengine unaenda kazini, ofisini, ama ukiwa na biashara yako ndogo ya kujinufaisha kivyako. Hiyo inafaa uchukue bima ya private. Ambapo katika nchi ya Kenya ukipewa private cover kuna kuanga na certificate yenye unapewa inaitwa class C. Hiyo class C certificate inasimamia private. Hiyo ni gari ambayo inatumika kwa kujihusisha na matumizi ya kibinafsi peke yake. Ukiangalia pia kuna gari ya kufanya biashara ya kubeba mizigo, hiyo ni class B. Ukiangalia katika cheti ambacho bima ya kampuni ya bima hupeana ya kuhakikisha una bima ya kubeba mizigo, inafaa ukipewa cheti kile imeandikwa class B. Yaani ni kiwango cha class B. Na kiwango cha class B pia kuna kuanga na ile kiwango ambacho wewe mwenyewe ndio unafanya nayo biashara. Tuseme uko na kampuni ya kuuza bidhaa vya ujenzi kama hardware, ama kuna mahali ambapo unauza mbao, hiyo ni biashara yako mwenyewe. Sasa ukinunua class B inafaa uchukue bima ambayo inaitwa own goods. Yaani mali ni yako, sasa unajibebea mwenyewe. Inaitwa class B ya own goods. Unapata ukichukua bima ya own goods, ile kiwango cha ama ada ya bima ambayo utalipa itakuwa ni tofauti na ukichukua na ile ingine ya kubeba mizigo ya watu wengine. Ambapo ukinunua gari ya kubeba mizigo ya wateja ama unachukua hiyo gari unapeana kwa mtu mwingine kubeba mizigo yake, inaitwa general cartage. Sasa ada ya general cartage pia ni tofauti na ya own goods. Sasa inamaanisha ukiwa na nafasi ambapo unafanya biashara ya kubeba mizigo, inafaa ujue mizigo unayobeba ni mizigo ya kiwango gani. Pengine ni mizigo yako ama ni mizigo ya watu. Kama ni mizigo yako inafaa uchukue own goods insurance ya commercial, yani class B. Na kama ni mizigo ya watu inafaa uchukue general cartage na pia bado iko kwa class B. Unapata ada ya own goods na ada ya general cartage kuna tofauti kidogo. Pia tukiangalia katika class A. Class A ni gari ambayo inafanya biashara ya kubeba abiria. Sasa iwe inaweza kuwa ni abiria ya matatu, abiria ya taxi, abiria ya wale ambao wana haya gari, wanachukua gari wanajiendeshea wenyewe, na wale ambao pengine wana haya gari na wanachukua gari na driver. Sasa wako kwa class A. Na class A pia kuna kiwango tofauti ya class A. Kuna class A inaitwa matatu, PSV matatu, hiyo ni class A. Bei yake iko tofauti na PSV taxi ambapo bei yake pia iko tofauti. Kuna pia na PSV unspecified, hiyo ni ya car hire. Tuseme unafanya biashara ya kubeba watalii, unafanya biashara watu wanakuja wanachukua gari lako wanaenda nao kwa matanga, harusi. Hii inaitwa PSV unspecified. Sasa inafaa ukifanya biashara ya kubeba abiria, inafaa ujue kiwango ambacho cha bima ambayo inafaa uchukue. Kwa sababu ukichukua Bima ambayo haikufai ikifika pale pa kufidia unaweza kuwa na matata fulani. Ndiposa leo tumesema tulete darasa letu la leo tuweze kufunza wale wawekezaji ambao wanawekeza kwa magari wajue ni bima gani inafaa wanunue, ndiposa ikiwa pengine ajali inaweza tokea wapate fidia kikamilifu. Najua sasa kama mwekezaji uko na hali ya kutofautisha ni bima gani unafaa ununue kama unamiliki gari ama kama unawekeza kwa gari. Na kama pengine hautakuwa na kiwango cha kutofautisha ni bima gani unafaa ununue, na kusii utafute agenti ama utafute insurance broker, ama unaweza tuongelesha sisi, unaweza tutafuta hapo, nitaweka anwani yangu hapo kwa description box hapo chini ili uweze kutuongelesha tuone kama tunaweza kupatia ushauri wa kutosha kulingana na mahitaji yako ya bima. Sasa hebu tuangalie ni madhara gani unaweza pata kama utanunua bima ambayo haikufai. Ununue bima ambayo haikufai na pengine unaitumia pale barabarani, ujipate kana kwamba unaenda kutafuta fidia kwa kampuni ya bima, na pengine madhara, tuone ni madhara gani unaweza kumbana nao katika ile harakati yako ya kutafuta fidia. Jambo la kwanza ni kwamba ukinunua bima ambayo haikufai, uchukue bima pengine ya private na ukajipata pengine unafanya biashara ya kubeba abiria ama biashara ya kukaa haya, unapatiana gari yako ya watu kwenda kutumia na wanakulipa. Sasa madhara ya kwanza ni kwamba utakuwa umeenda kinyume na mkataba ambayo mliweka na bima kwamba gari yako inafaa ijihusishe na mambo yako tu ya kibinafsi. Hapo kampuni ya bima inaruhusiwa kutolipa gari lako na au kutengeneza gari lako kutokana na ajali ya barabarani. Na pia la pili pia, kama kutakuwa na wale ambao wataumia katika gari lako, wawe ni wahusika watatu, pengine walikuwa wamekulipa nauli. Ikipatikana kuwa wao wenye ulikuwa umebeba walikuwa wamekulipa nauli, inamaanisha ulikuwa unatumia gari yako kama gari ya kubeba abiria. Na kama hao wenye wameumia ndani ya gari yako wakipatikana wako wamelipa nauli, hao watafidia bila wasiwasi wote, na kama gari yako imeibiwa ama imeharibika, imeungua, gari lako italipwa. Sasa inamaanisha ukitumia gari lako la kibinafsi ama uchukue gari lako la kubeba mizigo, yani ya class B, umeanza kubeba naye abiria na ipatikane kwamba hao wenye walibeba gari lako walikulipa nauli, hao abiria hawafai kulipwa na hiyo bima. Sasa inamaanisha wewe mwenyewe utaingia mfukoni mwako ulipe fidia ya wale wahusika watatu, ama kama kuna wale ambao watakuwa wana madai kama hayo, wewe mwenyewe utashughulikia. Gari lako pia itabidi ujitengenezee. Hayo ni jambo la kwanza, na la pili ni kuhusiana na utajitengenezea gari lako, utalipia fidia ya wale madai ya wahusika watatu. Ya tatu ni kwamba kampuni ya bima inaruhusiwa kushtaki kwa madai ya kujaribu kuwatapeli kutokana na pengine madai ambayo ya uongo. Na kwa sababu tuseme kama ulikuwa umenunua bima ya car hire ama gari ya unspecified ya tour van, na umechukua ile gari umeiweka inabeba abiria wa matatu, inamaanisha umeenda kinyume na mkataba mlioweka. Sasa kampuni ya bima inaruhusiwa kukushtaki na kutafuta madai ya madhara waliopata kutoka kwako. Sasa inamaanisha hapo utakuwa unajiingiza katika shida mara mbili, huku unajilipia wahusika watatu, gari lako linatengeneza, na unaweza peleka pia kotini na kampuni ya bima na kushtakiwa. La nne ni utakuwa unaweka biashara yako katika hali ya hasara kubwa, katika ile hali ya hatari ya hasara kubwa. Pengine umechukua mkopo kutoka kwa benki, umechukua insurance ambayo haikufai, gari imepata ajali hapa, bima hailipi, bima imekataa kukufidia, na kule unafaa ulipe deni ya mkopo, ama pengine umechukua gari kwa deni. Sasa unaona hapo utakuwa unajiweka katika ile hali ya kuumiza biashara yako na kujiumiza kwa mawazo na hali ya pia ya kifedha. Sasa ni vizuri kama pengine unaweza tafuta mshauri wa kifedha kama insurance agent ama insurance broker ambaye atakuwa anakupatia ushauri. Hakikisha unanunua bima ambayo inakufaa. Bima ambayo pengine ajali ikitokea huna wasiwasi wowote, unaweza fidiwa haraka iwezekanavyo. Sasa tuendelee kujifunza hapa, na kama una swali lolote ama pengine kama una jambo lolote unataka kuongezea, Unaweza niwekea hapo kwa comment section, na pia nakusihi ujaribu kuhakikisha una mtu ambaye anakushauri kifedha, kwa sababu kuna makosa pengine mtu anaweza fanya. Unaweza kuwa pengine uko na gari lako tu la kibinafsi na umefika mahali unaona, hey, wacha nichukue abiria wanipatie nauli niwabebe, na kile kitendo tu inaweza kukufanya pengine upate ile hasara pengine uko unatarajia. Kwa hayo mengi nadhani tumepata kujifunza mengi kutokana na majibu yale ambayo tumepeana kwa hayo maswali mane, na leo tumepata fursa ya kujibu la mwisho. Sasa tuendelee kuweka papa hapa. Kama hujakuwa mmoja wetu hapa, hakikisha una subscribe, ujiunge na shule yetu ya kujifunza hali ya ulinzi wa mali na kifedha. Tukutane tena kwa darasa lingine ambapo tunaenda kujifunza hali mambo mengi ya kulinda mali na mambo ya kifedha.